Akisikiliza kesi hiyo ametangaza kujiondoa. Shadrack Miti anaarifu zaidi.
Jacque Maribe na Joseph Irungu watasalia rumande hadi Oktoba 17 wakati mahakama itakaposikiza ombi la wawili hao kutaka kuachiliwa kwa dhamana. Jumatatu, Maribe na Jowie waliyakana mashtaka ya kumuua Monicah Kimani mnamo mwezi Septemba tarehe 19. Joseph Irungu alikamatwa mnamo Septemba tarehe 24 kabla ya Maribe kukamatwa siku 5 baadaye mnamo Septemba tarehe 30. Ni kwa misingi hiyo ndipo wakili Katwa Kigen alimwomba Jaji Jessy Lesit aizingatie kuachilia washtakiwa kwa dhamana. Lakini ombi lake Kigen lilipingwa na upande wa mashtaka ukiongozwa na Catherine Mwaniki aliyeomba muda wa wiki 2 kabla ya kesi kuanza kusikizwa. Alisema kipo hati kiapo chenye kurasa 18 kinachoelezea kwa kina sababu za upande wa mashtaka kupinga washtakiwa kuachiliwa kwa dhamana.
We are opposed to both accused persons being released on bail or bond pending the determination of this hearing.
Wakili wake Irungu Mugambi Laichena aliutaka upande wa mashtaka kuwasilisha stakabadhi na taarifa zote kuhusu upelelezi na taarifa za makachero waliohusika. Lakini Catherine Mwaniki kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma alipinga ombi hilo akisema atawasilisha tu taarifa kuhusu mashahidi baada ya kupata ushauri kutoka kwa taasisi ya kuwalinda mashahidi. Jaji Lesit alimwagiza wakili wa familia ya Monicah Kimani kuwasilisha hati kiapo cha kupinga washtakiwa kuachiliwa kwa dhamana kufikia Jumanne asubuhi.
We are praying for all the documents that the prosecution intends to rely on.
There are several witnesses. We intend to request the Witness Protection Agency give us directions as to their nature of protection.
Jumatano Maribe na Jowie watakuwa mbele ya jaji mwingine baada ya Jaji Lesit kudokeza kwamba hatakuwa tena akiendesha kesi hii. Licha hayo, mawakili wa washtakiwa wanayo matumaini kwamba wateja wao wataachiliwa kwa dhamana. Maribe na Irungu ni washtakiwa wakuu kwenye mauaji yake Monicah Kimani. Maribe alihusishwa pale Irungu alipokamatwa akiwa na jeraha la risasi na kuarifu polisi kwamba alishambuliwa na wahuni nje ya makazi yake Maribe mtaani Lang'ata. Ni matumaini kwa Joseph Irungu na Jacque Maribe kwamba mnamo Jumatano mahakama itawaachilia huru kwa dhamana wakisubiri kusikizwa na hatimaye kuamuliwa kwa kesi ya mauaji inayoandama. Shadrack Miti, KTN News, Nairobi.
Wakazi wa eneo la Sinai karibu na mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu wamestaajabishwa na